Dawa ya 12. Ewe mgonjwa uliyenyimwa fursa ya ibada na nyiradi zake kwa sababu ya maradhi, tambua kwamba imeelezwa katika hadithi kuwa muumini mwenye kumcha Mwenyezi Mungu ambaye ameshindwa kutekeleza ibada na nyiradi zake kwa sababu ya maradhi hupata thawabu ya ibada alizokuwa akizitekeleza hata akiwa katika maradhi yake. Iwapo mgonjwa atatekeleza ibada zake za faradhi kwa kadiri ya iwezekanavyo kwa subira na kumtegemea Mwenyezi Mungu, maradhi yake atachukua nafasi ya ibada za sunna katika kipindi cha ukali wa maradhi yake na kwa namna ya ikhlasi. Aidha, maradhi humfanya mtu aelewe udhaifu na unyonge wake, humfanya aombe dua kwa kauli na kwa ulimi kutokana na udhaifu wake. Mwenyezi Mungu alimpa wanadamu udhaifu na unyonge usiokuwa na mipaka ili aendelee kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu na kuendelea kumwomba. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum. Yani inamaanisha kuwa mtakuwa na umuhimu gani kama hamsali na kuomba dua? Kwa mujibu wa aya hii, sala na dua ndiyo sababu ya kuumbwa kwa mwanadamu na thamani yake. Kwa kuwa maradhi ni miongoni mwa haya, kwa muktadha huu hayapaswi kulalamikiwa, bali mja anapaswa kuwa mwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuomba, na bomba la dua linalofunguliwa na maradhi halipaswi kufungwa baada ya kupona. Mwisho wa kunukuu.
Haya, asante sana msimulizi wetu Sheikh Suleiman kwa kuweza kutusomea kile ambacho mwandishi ameweza kukiandika katika nukta hii ya 12 au dawa ya 12 kubwa zaidi, akiweza kuzungumzia bado maradhi ambayo yanamkumba mwanadamu, lakini pia akiweza kushabihisha au kuweza kufananisha na kuweza kuzungumzia athari mbalimbali ambazo pia zinapatikana na wasiwasi na namna gani maradhi kwa ujumla mwanadamu anatakikana aweze kuyakabili akiwa kama Muislamu. Kuna kauli moja ambayo aliweza kuizungumza au ameweza kuiandika mwandishi wa kitabu hiki Sheikh Said Nursi kuwa maradhi humfanya mtu aelewe udhaifu na unyonge wake, hivyo humfanya aombe dua kwa kauli na kwa ulimi kutokana na udhaifu wake. Sheikh Yusuf, hili linatufundisha nini sisi tukiwa kama Waislamu lakini pia kama wanadamu?
Asante sana ndugu mtangazaji, msikilizaji wetu mwema. Mtu akiwa mgonjwa, nawe pia ulipata ugonjwa, msikilizaji wangu mwema, kuna mambo ambayo uliyafanya, ulisimama usiku na au ulikuwa ukifunga saumu ya Ramadhani au ya sunna, na ukifanya ibada nyingine, kusoma Qur'ani na dhikri, lakini kwa sababu ya kuwa umepata maradhi, sasa umekaa kitandani, huwezi kuyafanya yale. Hii inaonyesha kwamba wewe sasa udhaifu, sasa umshindwa, huwezi kufanya jambo kwa sababu ya udhaifu wako huo, kama kawaida ulipokuwa una afya na uzima. Na katika hali hii ugonjwa una faida kwetu sisi Waislamu kwamba Mtume SAW sallam amesema innal mu'mina at-taqi yatihi thawabu ma kana yuaddihi min al-ibada hatta fi athnai maradhihi falmaradhu la yamna'u thawabahu, kwamba mu'min mcha Mungu ambaye ni mcha Mungu alikuwa akifanya ibada ameshindwa kwa sababu ya maradhi, humjia thawabu zake kama vile alivyokuwa akifanya katika zile ibada wakati wa maradhi yake. Kwa hiyo maradhi hayazuii zile thawabu alizoshindwa. Kikwazo sasa hivi ni kwa sababu ya maradhi, anasikitika, ningekuwa mzima ningefanya hiki na hiki, basi huwa anapewa. Na kama sunna na kadhalika zote zile, na subira yake aliyokuwa nayo, basi umuongezea malipo mengi kabisa, hata hakuweza kuyafanya kipindi kile, lakini anafidiwa kuwa sawa sawa amefanya. Jambo la pili, kwa sababu yeye ni mnyonge, huonekana kabisa unyonge wake, udhaifu wake, kwa sababu ya kushindwa mambo mbalimbali kipindi akiwa mgonjwa, yale ambayo akiyafanya akiwa na afya Basi sasa inakuwa ni sababu ya kumwelekea mwenye uweza wa kila kitu, naye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hii, ugonjwa, msikilizaji wangu mwema, ni sababu ya kumwelekea Mwenyezi Mungu kwa kufanya dua. Kwa hivyo haya ndiyo ambayo yaliyozungumzwa na yanayokusudiwa katika maelezo ya Sheikh Said Nursi hapa, na alinukuu aya ambayo qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum, ni aya katika Surat Al-Furqan aya ya 77, na ikiwa inaonyesha umuhimu wa sala na umuhimu wa dua. Sasa kama ni dua ni muhimu sana kwetu sisi, na chemchem au kama ibara alivyoiweka, bomba la maradhi linaloleta dua, yani kutoka maradhi huwa inasababisha kupatikana dua nyingi sana, lisifungwe, kwa maana ya kuwa mtu akiwa ni mgonjwa atakuwa ana uwezo wa kuomba dua nyingi na kwa unyenyekevu wa kweli kweli kabisa. Nyinyi mnajua msikilizaji wangu mwema, wakati mtu akiwa na shida huwa hamdanganyi Mungu wala hadanganyi chochote, anakuwa na ikhlasi kweli kweli. Kwa hiyo mgonjwa hata wakati mwingine huweka nadhiri hii na ile, nikipona nitafanya mema haya na yale, kwa sababu huwa karibu sana na Mwenyezi Mungu, na ni kipindi cha kupokelewa dua za wacha Mungu. Haya ndiyo ambayo yanakusudiwa katika dawa hii ya 10 na